Sehemu ambapo Erasmo yeye huenda atakuwa anatokea.
Okay, sawa sawa. Ah, okay. Aha, Erasmo yeye ni mtu wa Songea ya, lakini pia isitoshe ni kwamba nimezaliwa kule, nimesoma kule, naweza nikasema pia nimekulia kule, lakini katika harakati ya kutafuta maisha ndio nikapandisha kwa ajili ya kuja kutafuta maisha Dar es Salaam.
Okay. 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 Ifakara nini kimemleta Erasmo?
Ifakara Erasmo kilichomleta ni kwamba yeye yuko kwenye mambo ya business pia.
Okay.
Ya, ni harakati.
Mwanaharakati ni mwananchi wa kawaida pia, maisha yanaendelea.
Yes.
Shukrani sana kwa kupata time yako Erasmo. Sasa hii hapa tunakwenda kubless wimbo unaitwa Safiri Salama. Safiri Salama, kwa nini Safiri Salama? Nini ambacho umezungumzia ndani yake?
Aha, okay. Safiri salama kwa sababu unajua mi ni dereva, lakini pia isitoshe ni kwamba nimekuwa nikisafiri mikoa mingi sana.
Okay.
Ehe, na wakati nikiwa nasafiri mikoa mingi naona namna ambavyo ajali zinavyotokea.
Yeah.
Naona jinsi ambavyo kwa sababu unakuta sehemu nyingine pia kuna ajali ambazo zinasababishwa na madereva wenyewe. Kwa hiyo huko nimesisitiza sana kuhusiana na madereva wawe makini.
Okay. Okay.
Lakini pia nilipoingia huko pia nikahama kwenye upande wa viongozi. Kiongozi yoyote ni kama dereva. Kwa hiyo nimegusia pia na upande wa viongozi kwamba waiongoze nchi katika hali ambayo ya amani zaidi.
Okay. Okay. Okay.
Ya iwe katika hali ya usalama zaidi.
Okay. Bana, nini ambacho unawachowaambia watu ambao wanakusikiliza ili tusafiri nao salama leo hii hapa?
Kikubwa tu waendelee kunipa sapoti na wanapoanza safari yao kokote wanakoenda lazima kwanza wamtangulize Mungu. Yaani katika kila jambo ambalo unalotaka kulifanya, kwanza kabisa ili usafiri salama katika maisha yako, iwe katika safari yako, iwe katika kila jambo lolote unalolifanya, kwanza kabisa mtangulize Mungu wako.
Yeah. Okay.
Hakika utasafiri salama kabisa.
Ya bana, kiroho safi, hii hapa ni top 20 ya 89.5 tunapata brace na hii hapa itakuwa ni bonus track kwenye dundo la Safiri Salama kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Erasmo. So kikubwa ni kuendelea kusapoti na kufanya kile kitu kizuri ambacho unapaswa kukifahamu right now, ili mambo mengine pia yaende. So mi mchizi wako wananiita Saside aka the baddest presenter Mr. Informer. So ladies and gentlemen, tunakaa humu.